Sante kwa uwepo wako, sante kwa nguvu zako Bwana. Tuko mbele ya uso wako Bwana, tuko tayari Mungu useme na maisha yetu, useme na njia zetu Bwana. Tuko tayari kwenda hatua nyingine ya kiungu, e Mfalme wa amani. Sante kwa Roho yako Mtakatifu Bwana, sante kugusa maisha yetu, sante kugusa mioyo yetu Bwana. Asante, sante Bwana, sante, sante Bwana, sante, sante Bwana. Bwana asante, asante Bwana, asante, asante Bwana Baba, asante, asante Mungu wetu. Hakika unatuwazia mema, hakika uko katikati yetu, hakika tunakwenda hatua nyingine. Baba, pokea sifa, pokea heshima, pokea makofi ya shangwe, maana umestahili Bwana, maana umestahili Bwana. Jina lako limetukuka katikati ya maisha yetu. Pokea sifa na shangwe zetu katika jina la Yesu Mwokozi nimeomba, wote tuseme amen. Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu kwamba yupo katikati yetu. Bwana asifiwe sana. Karibu kila mmoja nyumbani mwa Bwana. Kila mtu leo ana nafasi yake ambayo Mungu anakwenda kumkumbuka. Niwakaribisha watumishi wa Mungu wote ambao kwa neema ya Mungu tuko nao katikati yetu leo kwa ajili ya kuletea maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tutaanza na kitabu kile cha Matendo, sura yake ni ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Matendo 12 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona kuwa imewapendeza Wayahudi akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mkononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa bidii, kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa siku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefunga minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akapiga Petro bavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikaanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo zako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali akidhani ya kwamba anaona maono. Na alipopita lango la kwanza na la pili, akaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukafunguka wenyewe. Akatoka mle akapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akisema, hasa nimejua ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kumtoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Bwana asifiwe sana. Petro na Yohana waliwekwa gerezani. Si kwamba walikuwa wanauza bangi, si kwamba walikuwa na madawa ya kulevya. Bwana asifiwe. Walikuwa watumishi wa Mungu, wanalitangaza neno la Mungu, wanahubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati wako ndani walikuwa wanalindwa. Askari walikuwa wanawalinda vikosi vinne vinne. Bado kuna mlango wa chuma ulikuwa umewekwa. Bwana asifiwe sana. Lakini malaika wa Bwana walipotembelea ile gereza, milango ikawafungukia. Bwana asifiwe sana. Na Petro mwenyewe alishangaa, akaona ni kama anaona maono, lakini ndicho ambacho kimetokea. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Kuna mahali mtu mmoja hapa amewekwa, umefichwa kwenye gereza la aina fulani. Yamkini umefichwa kwenye magonjwa, umefichwa kwenye madeni, umefichwa kwenye aina mbalimbali za mateso. Nataka nikuambie jioni ya leo, milango yako yote inakwenda kufunguka.
Hautataabika kuifungua hiyo milango, lakini malaika wa Bwana ambaye yuko katikati yetu kwenye ibada ya Shilo atashughulikia hiyo milango yote. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Ninaona milango, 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 milango ikimfungukia mtu jioni ya leo. Ninaona milango, ninaona milango. Mbele yako kuna mlango wa kutokea. Ninaona mlango. Bwana asifiwe. Alisema Askofu Masinga jana, mtaji wako sio utakao kufikisha mahali fulani. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati akili za mwanadamu na ufahamu wake unafika mwisho. Ukifika mwisho ndio Bwana anachukua nafasi ili umtukuze Mungu. Bwana asifiwe. Wakati Danieli walipotupa kwenye tanuru la moto wakao, hawakuwa na uwezo wa kujiokoa wenyewe wala kujitoa wenyewe. Hata kama wangekuwa na pesa benki wasingeweza. Kuna mambo magumu ambayo mtu mmoja jioni leo anapitia. Hayo mambo hutayaweza mwenyewe, lakini katika hayo magumu Mungu lazima ashuke mwenyewe, ashuke mwenyewe. Jioni ya leo naona watu ambao Mungu ameshuka mwenyewe. Umelia vya kutosha, umeomboleza vya kutosha. Jioni ya leo naona Mungu ameshuka mwenyewe. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Niambie kama una milioni 5, milioni 6, milioni 10 benki, halafu uko kwenye tanuru la moto, haziwezi kukuokoa. Kama una marafiki wazuri sana, lakini wakati huo hawapo. Daniel akasema sitamwabudu Mungu mwingine. Kama ni moto, acha unimalize. Lakini katikati ya moto akaona mtu wanne. Bwana asifiwe. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Wakristo wa siku za leo akipita kwenye jaribu kubwa anamwacha Bwana, anamwacha Mungu. Katika hili nimeshindwa, sitaweza. Mungu anajua sitaweza. Mpendwa, wokovu ni kung'ang'ana, ni kung'ang'ana. Usimpe shetani nafasi. Bwana asifiwe. Ni kung'ang'ana na Mungu mpaka Mungu ashuke, mpaka Mungu aseme, mpaka jawabu litokee. Bwana asifiwe. Unavyokata tamaa ndivyo unavyompa shetani nafasi. Biblia inasema kwamba mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Kitendo cha wewe kumpinga shetani moyoni, moyoni. Shetani anapingwa moyoni. Bwana asifiwe. Ibilisi huwezi kumpiga kwa fimbo wala kwa ngumi wala kwa upanga, anapigwa moyoni, anapigwa na silaha za rohoni. Pigie Bwana makofi ya shangwe. Bwana asifiwe. Kitendo cha kumpinga shetani, kumkataa shetani, ukamkaribia Mungu, ndipo majawabu yako yanapatikana. Jioni ya leo inawezekana umetoka kazini, umeaga kazini, wewe umempinga shetani. Maadamu uko kwenye ibada ya leo, nataka nikwambie kuna vitu vitatokea kwenye maisha yako. Hii Shilo hii, ni Shilo ya kukumbuka hii. Hii ni Shilo ambayo hutaisahau. Maana kuna mambo ambayo kwa akili zako umefika mwisho. Unasema hili limeshindikana. Sasa katika yale ambayo ameshindikana, Mungu anataka aonekane kwako ili ajitukuze na wewe umtukuze Mungu. Bwana asifiwe.